Je, unajua kwamba wanawake wataadhibiwa kwa adhabu mbalimbali? Kama ulikuwa ufahamu, tafadhali usitoke hapo ambapo ulipo, kwa sababu ni wakati wa kwenda kumtazama kinara wa madrasa kutoka hapa hapa Bidayatul Islamia. Ni Kigamboni gani hii? Kibugumo ndo ambapo leo Akhlaq tumeamua kuwapa dakika 30. Tafadhali usiondoke, twende tukamtazame kinara wetu. Shukran.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني. أنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa jina naitwa Latifa Suleiman, nasoma Almadrasatu Bidayatil Islamia iliyopo Kibugumo Kichangachui. Nipo hapa kwa kuwasimulia kisa cha wanawake aliowaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Miraji. Mwanamke wa kwanza alikuwa ni mwenye kutundikwa kwa nywele zake na ubongo wake ukichemka. Je, mwanamke huyu alifanya nini mpaka ikampata adhabu hii? Mwanamke wa pili alikuwa ni mwenye kutundikwa kwa nywele zake na maji ya moto yakiwa ni yenye kumiminwa katika koo lake. Mwanamke wa tatu alikuwa miguu yake imefungwa katika matiti yake na mikono yake miwili ikiwa imefungwa katika utosi wake, na akamsalitishia Mwenyezi Mungu mijoka meusi na minge. Mwanamke wa nne alikuwa ni mwenye kutundikwa kwa matiti yake. Mwanamke wa tano bichwa lake lilikuwa ni bichwa la nguruwe na mwili wake ulikuwa ni mwili wa punda na juu yake ni maelfu maelfu ya adhabu. Mwanamke wa sita uso wake ulikuwa ni uso wa mbwa. Wa amma almuallaqatu bishariha, ama yule ambaye alikuwa ametundikwa kwa nywele zake, fa inaha, hakika mwanamke huyo, kanat, alikuwa la tughatti sha'raha minar rijali, alikuwa afuniki nywele zake mbele ya wanaume wengine, yani alikuwa akitembea kichwa wazi. Wanawake wengi wa sasa hivi hawapendi kujistiri, awe Muislamu au Mkristo. Mwanamke wa pili, wa amma almuallaqatu bilisaniha, ama yule ambaye alikuwa ametundikwa kwa ulimi wake, fa innaha, hakika ya mwanamke huyo, kanat, alikuwa tuudhi zaujaha, alikuwa akimuudhi sana mumewe. Mwanamke wa tatu, wa amma almuallaqatu bithadiyaiha, ama yule ambaye ametundikwa kwa matiti yake, fa innaha, hakika ya mwanamke huyo, kanat, alikuwa tuwati ufirasha zaujiha, alikuwa akitandua tandiko la mumewe, yani akitoka nje ya ndoa. Mwanamke wa tano, wa amma allati qad shuddat rijlaha, hakika miguu yake miwili imefungwa, ila thadeyaiha, katika matiti yake, wayadaha, na mikono yake, ila nasiyatiha, katika utosi wake. Waqad sallata Allahu alaiha alhayati, na amemsalitishia Mwenyezi Mungu mijoka meusi, wala aqaribe, na minge. Fa innaha, hakika ya mwanamke huyo, kanat, alikuwa la takhsidu minal janaba, haogi janaba, wal haidhi, wala hedhi, watastahziu bisalati, na alikuwa akipuuzia swala. Wa amma allati ra'suha ra'su khinzirin, na ama yule ambaye bichwa lake ni bichwa la nguruwe, wa badanuha badan himari, na mwili wake ni mwili wa punda. Fa innaha, hakika ya mwanamke huyo, kanat, alikuwa manana, mfitinishaji, kadhaba, muongo. Wa amma allati ala surati lkalbi, na ama yule ambaye uso wake ni uso wa mbwa, wanaru tadkhulu min fiha, na moto ukiwa ni wenye kuingizwa katika kinywa chake, watakhruju min duburiha, na ukitokea katika tupu yake ya nyuma. Fa innaha, hakika ya mwanamke huyo, kanat, alikuwa manana, msimbuliaji, hasada, hasidi. Mwanamke atakayemuudhi mumewe, basi adhabu hii itamkumba. Enyi ndugu zangu Waislamu, mnatakiwa mjichunge na mambo haya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.